Ninakusalimu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hichi kizuri kabisa cha Commanding Weekly Prayer. Mungu akubariki sana popote pale unapotufuatilia. Tunambariki Mungu sana kwa ajili yako, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako, na tunajua iko baraka tena katika juma hili kwa wewe kushiriki pamoja nasi. Tunamuinua Yesu Kristo pamoja nawe, tunamtangaza Kristo pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kumbuka ni kipindi hichi cha Commanding Weekly Prayer. Tutakuwa tena hapa kwa dakika chache kuyatangazia mapambazuko ya wiki hii ya kwamba Yesu ni Bwana naye anamiliki na kutawala katika nchi katika jina la Yesu Kristo. Nikupe dakika chache za kujiandaa kukaa katika hali ya kuomba. Inawezekana unatembea, inawezekana uko kazini kwako, inawezekana uko popote pale, lakini uwepo wa Mungu hauzuiliwi na mazingira. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Ajenda ambayo tutaiombea katika wiki hii, ninajua una mambo mengi, lakini kuna ajenda moja maalum mahususi kabisa ambayo Mungu ametupa katika juma hili, na si ajenda nyingine, ni ajenda ya premature death, vifo vya kabla ya wakati. Kuna namna ambavyo kwenye nchi yetu tumeshuhudia vifo kama miezi mitatu, miezi miwili, vifo vya kabla ya wakati, vifo vya kabla ya wakati. Kitabu kile cha Zaburi mlango ule wa 118, kitabu cha Zaburi mlango wa 118, nisome mistari michache, ule wa 16 hata ule wa 19. Maandiko yanasema hivi: mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa, mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwimba Zaburi huyu anasema sitakufa bali nitaishi. Kwa nini? Analo jambo la kumsimulia Mungu, la kusimulia matendo yake, la kusimulia vitu Mungu alivyofanya kwenye maisha yake. Nachotaka kuambia, moja ya sababu ya wewe kutokufa kabla ya wakati wako ni kwa sababu huo wakati wa wewe kushuhudia matendo ya Mungu hujayasimulia bado. Wakati wa biashara yako, uchumi wako, ndoa yako, chochote cha kwako kufa bado, kwa sababu bado mkono wa Bwana unaendelea kutenda makuu ndani ya hilo jambo, na wewe ndio utakayesimama kushuhudia. Biblia inazungumza kwenye ule mstari wa 18 ya kwamba Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Inawezekana unapita kwenye adhabu, unapita kwenye magonjwa, unapita kwenye hali ngumu ya kiuchumi, lakini nataka nikwambie si mpango wa Mungu wewe ufe kabla ya wakati wako. Na ndio maana ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba malango ya haki yafunguke kwako, kwa sababu malango ya haki yakifunguka kwako utamrudia Bwana na shukrani. Malango ya haki yakifunguka kwako kutakuwa na uponyaji kwenye mwili wako. Malango ya haki yakifunguka kwako kutakuwa na uzima tena kwenye biashara zako zilizokufa, kwenye uchumi wako uliokufa, kwenye mahusiano, ndoa yako iliyokufa, kwenye chochote, mipango yako iliyokufa, kutakuwa tena na uzima. Lakini cha kwanza ni malango ya haki. Mwimba Zaburi anasema nifungulieni malango ya haki. Na mimi ni maombi yangu katika jina la Yesu, Bwana kufungulie malango ya haki. Bwana kufungulie malango ya haki. Bwana kufungulie malango ya haki, ili iwepo shukrani kwenye moyo wako, ili iwepo shukrani kwenye moyo wako katika jina na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza. Sante tena kwa ajili ya wiki hii. Sante tena kwa ajili ya neno hili. Baba, tunakwenda kinyume, e Bwana.
Na kila roho ya mauti kabla ya wakati, kila premature death kwenye maisha ya mtu huyu, kwenye biashara yake, kwenye afya yake, kwenye mahusiano yake, kwenye kazi yake, kazi anaenda inakufa kabla ya muda. Rikabashandarababa, viungo vyake vimekufa kabla ya muda. Oh Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba rehema. Inawezekana ni adhabu inapita, inawezekana ni adhabu inatembea. Mungu, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunaomba masamaha ya dhambi. Kumbuka rehema Bwana, kumbuka rehema Mtakatifu. Reke mashandarapakasaka, wewe ni Mungu wala hapana mwingine zaidi yako. Twaisi rehema zako, twazisi rehema zako, twaomba rehema Bwana, twaomba toba Bwana, katika jina na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mauti kwenye wingu la nchi hii, wingu la mauti tunalitupilia mbali. Tunasimama kama mwimba Zaburi ya kwamba hatutakufa bali tutaishi. Tunakataa ukiri wa mauti kwenye taifa letu, yamkini kwa sababu ya uchaguzi, yamkini kwa sababu zozote zile. Tunakataa hilo wingu la mauti na tunawatangazia kila mtu ambaye Bwana ameungana pamoja nasi hatakufa bali ataishi, ili asimulie matendo ya Bwana, ili asimulie matendo ya Bwana, ili asimulie matendo ya Bwana, ili asimulie matendo ya Bwana. Rakatakalakarakabata bashaka rekamanturabakasakatakalakarakabataya o shandarapakatalakarakataramaseketekerekepota leshamanturamasaka. Hakuna mauti tena, hakuna jali tena juu ya watu wa Mungu. E Bwana, wafunikwe kwa damu ya Yesu, wafunikwe kwa jina la Yesu. Mabaya ya mauti yasiwe fungu lao, mabaya ya kuvunjika yasiwe fungu lao, mabaya ya viungo vyao vya mwili kufeli yasiwe fungu lao. Wanapotembea, wanapoenenda, e Bwana, ulinzi wako ukawe juu yao, ukiwafunika na kuwatetea, ukiwafunika na kuwapigania katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako wenye nguvu, e Bwana, ukawe na watoto wako. Wengine ni mauti imeingia kwenye kazi, lakini e Bwana, sawasawa na ukiri uliotupa ya kwamba oh, Mungu wetu, hatutakufa bali tutaishi. Ninaomba e Bwana endelee kuishi kwenye hiyo nafasi. Ninaomba e Bwana endelee kuishi kwenye hiyo biashara. Ninaomba e Bwana waendelee kuishi kwenye hiyo ndoa, kwenye hayo mahusiano, kwenye huo urafiki. Neema yako Bwana, neema yako Bwana isimame kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila giza, kila maneno ya mauti tunayafuta, tunayaondoa. Maroho ya mauti tunayapiga kwa damu ya Yesu, tunayapiga kwa jina la Yesu. Udhihirike na nguvu zako, udhihirike na uwezo wako, udhihirike na matendo yako makuu Jehova, sababu hakuna aliye kama wewe. Inuliwa juu Bwana, tukuzwa juu Bwana. Reke masanta ya baraka leshamanta ya karapa karabasaka, wewe na nguvu zako, kila mauti tunaiangusha, kila mauti iliyoinuliwa kama madhabahu tunaiangusha, inayoua vijana, inayoua watoto, tunaachilia damu ya Yesu, inayoua wamama wajawazito, inayoua wamama wanaojifungua, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa nguvu zako, asante kwa uweza wako, asante kwa fadhili zako Baba. Tunajifunika kwa damu ya Yesu, tunawafunika Watanzania kwa damu ya Yesu. Mauti isiinuliwe tena, mauti isisimame tena. Kila shauri la mauti juu ya watu wa Tanzania, kila shauri la mauti juu ya watoto wa Tanzania, kila shauri la mauti juu ya vijana wa Tanzania, tunaachilia damu ya Yesu. Shauri la mauti, shauri la mauti juu ya wabeba hatima wa Tanzania, tumeachilia damu ya Yesu. Shauri la mauti juu ya wabeba riziki wa familia, tumeachilia damu ya Yesu. Mauti isiwe fungu lao, na tunatangaza ya kwamba juma hili limebarikiwa kwa jina la Yesu. Hakuna mauti itakayoinuka, wala mauti una uhalali. Tumekupiga marufuku. Malango ya haki yafunguke juu ya watu wako, ili Wapate kukushukuru Bwana ya kwamba umewafunika na mauti. Wataiona mauti lakini haitawameza, katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote tuseme amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo, lakini kumbuka kulike, kucomment na kushare ili watu wengi wazidi kubarikiwa. Mungu akubariki sana. Kumbuka unaishi katika jina la Yesu ili uyasimulie matendo ya Mungu, ili uyasimulie miujiza ambayo Mungu atafanya kwenye maisha yako katika